Kwa shangwe na furaha, mukawekeana kiapo hamtoachana. Mulianza kwa shangwe na furaha, mukawekeana kiapo hamtoachana. Leo hii umeenda wapi? Leo hii umekimbia wapi? Mbona unavunja we kiapo? Mbona unavunja we kiapo? Umesahau maisha yako yote uliishi kwa kutafuta upate wa kweli, ukazunguka huku na kule upate mwaminifu, ukulala ulikesha ukitaka wa kuendana nawe. Ulivyompata umeishi naye kwa mazoea, ameondoka watapatapa huku na kule. Ulivyompata umeishi naye kwa mazoea, ameondoka watapatapa huku na kule. Mpate tena uishi naye, mpate tena uishi naye. Ameondoka unalia, unalia we, unatamani umuone tena, unalia we, moyo wako unakuuma, unalia we, unatamani kumpata tena, unalia we. Ah, shika sana ulicho nacho. Kiapo hicho hakikuwa cha ndoa, wala kiapo hakikuwa cha fedha. Kiapo hicho hakikuwa cha ndoa, wala kiapo hakikuwa cha fedha. Kiapo uliapa kwamba utomuacha Yesu, mbingu zikasikia zikashangilia. Leo umemuacha, umeenda peke yako, umerudi dhambini, tazama ni kilio. Upofu umepigwa, huoni mbele, kila ulifanyalo halifanikiwi. Kiapo hicho hakikuwa cha ndoa, wala kiapo hakikuwa cha fedha. Kiapo hicho hakikuwa cha ndoa, wala kiapo hakikuwa cha fedha. Ilikuwa ni kiapo chako na Mungu kwamba utaishi naye maisha yote. Uliweka mazoea, Mungu kakwacha. Sasa watapatapa huku na kule. Wewe, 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 Yesu sio wa kuishi naye kwa mazoea. Tumeona wengi wakiharibikiwa waloweka mazoea. Adamu aliweka mazoea katika bustani ya Edeni, akala tunda alilozuiliwa akijua ni kawaida tu. Farao aliweka mazoea katika safari ya Wanaisraeli, kilichompata na jeshi lake imebaki historia tu. Yesu sio wa kuishi naye kwa mazoea. Tumeona wengi wakiharibikiwa waloweka mazoea. Yesu sio wa kuishi naye kwa mazoea.
Tumeona wengi wakiharibikiwa waloweka mazoea. Rafiki wa kweli Yesu, ukimpata usicheze naye Yesu, ung'ang'anie Yesu, ukikubali ataishi nawe Yesu. Jamani, rafiki wa kweli Yesu, ukimpata usicheze naye Yesu, mung'ang'anie Yesu, atasaidia maisha yako Yesu, rafiki wa kweli